The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kabidhi matamanio yako kwa mwongozo wa kiungu. Kabidhi matamanio yako kwa mwongozo wa kiungu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Biblia inatuambia jinsi Mungu alivyomchagua Musa kuwa mkombozi wa Israeli. Hata hivyo, shauku yake ilimzidi na akachukua sheria mkononi mwake. Katika Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 hadi 22, Musa alishuhudia Misri akimtesa Mwebrania. Kwa hasira, Musa akamuua yule Misri na kujaribu kuuficha mwili wake. Siku iliyofuata, pindi Musa alipojaribu kuingilia katika mzozo kati ya Waebrania wawili, mmoja wao alitilia shaka mamlaka yake na kuuliza ikiwa Musa atamuua kama alivyomuua Misri. Akiogopa kwamba kitendo chake cha kumuua Misri hakikuwa ni siri tena, Musa alikimbilia nchi ya Midian. Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika hotuba ya Stefano kwa Sanhedrin kama inavyosimuliwa na Luka katika Matendo ya Mitume sura ya 7, anaangazia udhani wa Musa kwamba ndugu zake wangemtambua kama mkombozi aliyechaguliwa na Mungu. Matendo sura ya 7 mstari wa 25, tafasiri ya Message inasema, alifikiri kwamba ndugu zake wangefurahi kwamba alikuwa upande wao na hata kumwona kama chombo cha Mungu cha kuwakomboa, lakini hawakuona hivyo. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Musa aliruhusu bidii yake ifiche na kufunika mchakato wa Mungu uliokusudiwa. Wakati huo hakusalimisha nia yake kwa mwongozo wa kiungu. Alichaguliwa na Mungu kuwa mkombozi, sawa, lakini alijaribu kufanya mambo kwa njia yake mwenyewe. Ni makosa ambayo watu wengi hufanya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika maisha yako jifunze kusalimisha matarajio yako kwa uongozi wake wa kiungu. Fuata mpango wa Mungu, mpango wa kiungu. Fuata mpango wa Mungu, yani mpango wa kiungu. Ana shauku zaidi juu ya mafanikio yako kuliko vile unavyoweza kuwa. Niligundua hili mapema nilipoanza katika huduma na ilibadilisha maisha yangu. Jifunze kufuata ndoto yake na kufanya mambo kwa njia yake. Itaondoa mafadhaiko na mahangaiko. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kumbuka maonyo ambayo Mungu alimpa Musa baadaye alipokuwa anatakiwa kujenga hema ya kukutania. Alisema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Hiyo ni waraka wa Waebrania sura ya 8 mstari wa 5. Unapofuata utaratibu wake aliyokuelekeza, hutahitaji kupambana kwa ajili ya chochote. Mafanikio yatakuwa pasipo kutaabika. Utaendelea kupaa kutoka utukufu hadi utukufu. Mambo ni rahisi mno pindi unapofuata mwongozo wa Bwana na kufanya mambo kwa njia yake. Haleluya! Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema badala yangu. Baba mpendwa, ninasalimisha shauku zangu kwa mwongozo wako wa kiungu, na ninafanya kila dakika ya maisha yangu kuwa ya maana kwa Injili. Ninapata furaha katika kukupendeza na kutembea katika mapenzi yako makamilifu. Asante kwa kupendezwa zaidi na mafanikio yangu kuliko vile niwezavyo kuwa. Dhihirisho la upendo wako usioyumba na neema inayofurika katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, Zaburi sura ya 37 mstari wa 5, Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 42 na Yoshua sura ya 23 hadi 24. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 7 mstari wa 12 hadi 25 na Zaburi sura ya 108. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.